Kuhusu uhuru wa kujieleza, Islam hutoa mwongozo kamili na uliotimia sawa sawa. Ndani ya misingi yake mambo matatu makuu yanaonekana kwa uwazi. Kwanza, kwa upande moja, Islam imejenga jengo la uhuru wa kujieleza juu ya misingi chanya na ya kimaendeleo, ili uhuru huu uweze kutimiza lengo lake halisi, yani uwe chanzo cha khairi na manufaa kwa watu wote, na kupitia huo kila mtu katika jamii apate nafasi ya kushiriki kikamilifu katika kujenga na kuendeleza taifa na umma. Pili, kwa upande mwingine, Islam inaweka mazingira ambayo humlea kila mtu ili aweze kutumia haki ya uhuru wa kujieleza kwa njia sahihi. Tatu, na jambo la tatu ni kwamba Islam imeweka mipaka na vikwazo fulani kwa uhuru huu ili uhuru wa mtu binafsi usiwe sababu ya kudhuru, kuumiza hisia au kunyanyasa mtu mwingine au taifa jingine, na pia uhuru huo usiwe na madhara kwa masilahi ya umma.